TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Barabarani. Sana anza dawa Sheikh. Shekhe, kwa nini wewe hutuba yako wewe na mawaidha yako kwenye harusi unatulenga sisi? Naambia ni sawa na kulenga wewe. Haki batili, acha. Au kama utaki ukuacha tuzikunje. Wewe shehe tena, ambia yeye shehe. Wacha shehe, Mtume Musa alimpiga mtu konde, msomi Qur'an. Nabii Musa alimkanyaga mtu konde. Someni katika surati Al-Qasas. Alisema tu Nabii Musa alimkanyaga mtu konde, hakutoa dalili, maneno yake. Wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilan hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alayhi. Fawakazahu Musa. Musa alikunja konde, piga kama mtu kanaanguka chini, kanasaga miguu inahama. Nabii Musa. Sasa shehe na nabii mnasemaje? Sheikh Yusuf kumpiga mtu konde na Nabii Musa alimpiga mtu konde, sijui mnasemaje? Shehe na nabii mkubwa ni nani? Nabii. Tena katika manabii watano ulul azmi. Mtume akumpiga Ukasha mieleka Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule kafiri mkubwa wa Maka. Akaja kwa Mtume kwamba tuangushane mieleka, kama ukitaka, ukiniangusha nitaslimu. Maswahaba wasema nini we? Mtume akasema anawataka ninyi, nendeni pembeni, natoka. Haya njoo. Ule jamaa kuja hivi, nguvu za Mtume. Kop chini. Akatizama tizama kama labda kuna jua amekuwa maji niangushe kama karatasi. Turudi tena. Kurudi mara ya pili chini, akuslimu. Mtume huyo. Anasema tutafute mazoezi ndugu, ya mazoezi. Sasa mwe mkiona hata shekhe niko nafanya cross, ndio muone shehe. Siku dunia hapana. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Someni katika surati al-Anfal. Wa a'iddu, hii ni aya sport, mazoezi. Unanyoosha misuli. Hasa leo mabandini wengi shekhe, wapigana kati wamejaa mjini. Hasa ni watu wa dini shekhe. Wewe nasikia darasani kwako leo anakuuliza pale mjizi, ulikuwa unazungumza nini shekhe? Mimi baba. Nilikuwa nasema mambo ya zakatul fitr. Hapana. Nilisikia uko unazungumzia droge wewe. Sasa ngoja nikuoneshe. Hapana. Ewa mimi nizungumza droge, wewe unafuta droge, acha, wewe ni Muislamu. Ngoja nikuoneshe na wewe unamuonesha. Watu wakija hivyo wasikia ushampiga yuko chini, sasa ule shehe msimchezee. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, wajiandaeni kwa ajili ya makafiri kwa kufanya mazoezi. Leo hata mazoezi ya swaumu Waislamu wengi hayawafai. Hivi wengine hata hutuba wasikii. Mbona mnachunguza mapema jirani zenu? Yuko tu kukiguzo. Alikula ugali saa 5 ya usiku. Hivi yuko tabani mpaka anaweka mdomo wazi anasinzia. Hizi zinamjaa mulimi. Mdomo umepasuka kweli, hata mnaswara akimwona anakimbia dini. Waislamu mnatutia haya. Fungeni funga yenye mafunzo. Wa aqama as-sala wa ata zaka, toeni zaka ya mali. Zaka yenu ya mali Waislamu kuitoa mwezi wa Ramadhani unalipwa zaka za miaka 70. Enyi mabakhili, mali mtaiacha ndugu yangu, wewe utaingia kaburini na vitendo vyako. Ni matajiri wangapi wameacha mali wako wanahesabiwa kuhusu zakatul mal. Wa ata zaka, na wakatoa zaka ya mali yao, tena kiwango chenye kustahiki, sio kiwango cha kumfanyia Mwenyezi Mungu sheri. Walmufuna biahdihim, na wale watekelezao ahadi zao.
Wanapoahidi. Wasabirina fil ba'sa, na wenye kusubiri wakati wa shida, wakati wa vita wanasubiri kweli. Masahaba walipigana vita mwezi wa Ramadhani, wako na njaa na kiu. Ingekuwa Waislamu wa leo hii funga yao na hii daku yao na iftari yao, wacha kupigana vita. Leo tuchukue msikiti, tuache hutuba ya Ijumaa, twende marsh mpaka kushaniki. Wakifika wengi ni wane, wengine barabara 16 takuwa nimeshachoka swaumu, wenyewe watajikaza barabara ya 22, wengine wakijikaza kubraseri, mtafika kushanike mmishakuwa wane. Waislamu wa leo funga yao irakasindwa ni funga ya usingizi mchana mzima, usiku ndio kukesha. Funga gani hiyo? Funga ya sheitani hiyo, funga ya manaswara. Watu wanafunga kula nyama tu, maji unakunywa, pombe unakunywa, nyama tu ndio usili. Funga gani hii? Una haya hiyo funga ina manufaa. Tayib wa hina albas, na wakati wa vita, na wakati wa madhara, afu na wakati wa vita. Hao ndio waliosadiki kweli kweli, na hao ndio wacha Mungu. Enyi Waislamu, kila mmoja katika sisi ajipime katika huu mzani wa hii aya, atoe majibu. Ye mcha Mungu tayari taka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yenu, makosa yenu pia. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah alladhi anzala alayna alkitab waja'alahu tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan lilmu'minin. Alhamdulillah alladhi ja'ala lana mawasimul khairat. Namshukuru Mwenyezi Mungu mara ya pili, Mwenyezi Mungu ambaye aliteremsha kitabu kinatubainia kila jambo. Kitabu hicho kiwe ni uongofu na rehma, sio kwa watu wote, bali uongofu na rehma kwa wenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Na kushukuru tena ewe Mwenyezi Mungu, wewe ambaye ulituwekea misimu ya kheri. Msimu wa Ramadhani una kheri ambazo hazihesabiki. Akatuwekea msimu wa Hija, akatuwekea msimu wa miezi minne mitukufu, akatuwekea msimu wa leo siku ya Ijumaa, akatuwekea msimu wa Idi ya kufungua, Idi ya kuchinja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, inatosha hiyo kuwa ni neema. Tayib, Waislamu, Ramadhani hii ilipitia katika hali tatu ambazo tutazizungumza haraka haraka tuone neema. Sisi leo tunashindwa kufunga, tumeikuta Ramadhani katika hali ya tatu. Sasa sahaba wa Mtume walifunga Ramadhani katika hizi hali mbili na hii hali ya tatu. Hali ya kwanza ya Ramadhani, Ramadhani ilikuwa ni ibada ya khiari. Ramadhani ikifika, kama mtu patron ana mapesa, yeye ameruhusiwa kula mchana, anakuwa anamlisha jamaa huyu amfungie, ewa chukua kabwera, yeye anajichapia. Mungu akaona hii hali inawatabisha baadhi ya watu, akateremsha ile aya. Ilipoteremka ikaja kubadilisha hiyo hali. Aya ilikubali hiyo hali ya kufunga, au ukiwa na uwezo usifungi, ni ile ile aya ya siyamu ya pili, ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin.
Siku za kufunga ni siku zenye kuhesabika, ayama maadudat, maadudat ala wazni mafulat, jamu qilla. Hii ni katika lugha ya Kiarabu. Mafuulati ni mtu kuweka katika vitu vidogo katika wingi, vitu 5, 6, 10, 20, kuvitia katika wingi ndio natumia hichi kipimo. Ama vitu vikiwa vingi maelfu huwa kuna kipimo chake, tutakuja kuelezeni wakati wa lugha. Na ayama maadudat ni siku ndogo tu, siku za kuhesabika 29 au 30. Yule atayekuwa mgonjwa miongoni mwenu ale mchana katika muda wa ugonjwa, alipe baada ya kupona. Allahu akbar. Na atayekuwa msafiri, meda msafari inampa tabu, basi huyo ale mchana katika muda wa safari. Hii masala nitakuja kubainishieni Waislamu, jitahadharini na kupokea masala nyingi za Ramadhani katika matelevisheni na maradio ya walimu ambao mustawi wao hauridhishi. Mtu anawaambia watu kwamba kufunga Ramadhani katika safari haramu. Nani alikwambia wewe? Pindi hadithi sahihi ya Mtume walikuwa wanasafiri maswahaba, au wanafunga au wanakula mchana, au hawacheki hao wala wale hawacheki hao. Funga katika safari, kama ikiwa mtu safari haimpi tabu, kufunga ni bora, na kama safari inamtaabisha kula ni bora. Haya mawili, kula au kufunga safarini, ni kutokana na hali ya mwenye kusafiri. Kanda amweke hapo, msiweke, acheni kabisa, msiweke, hatuganganyizeni. Lakini kuna siku mtayakumbuka haya na mtayajutia, majuto ni mjukuu. Na yule yuko safarini, madam safari inampa tabu, basi ale safarini, na yule impi tabu asaumu. Wa ala alladhina yutiqunahu, taqa ataqa yutiq, taqa ataqa ataqa, wale wenye kufunga kwa tabu, ataka wanafunga lakini kwa tabu. Wa ala alladhina yutiqunahu, ataka yutiqu, na wale ambao wenye kufunga kwa tabu, basi wao wajilie mchana, walishize maskini. Ikawa ni funga ya khiari, mwenye uwezo afungi, mwenye uwezo afungi, mwenye ana uwezo anafunga. Wakapitia maswahaba katika hiyo hali. Mungu akaja kuitoa hiyo hali, akapitia kwenye hali ya pili. Na hali ya pili Waislamu ni hii ifuatayo: Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun fi ayamin ukhar. Hapo sasa ikawa amri, hakuna tajiri maskini, wote wafunge. Faman shahida minkum ash-shahra, yule atekuwa shahidi miongoni mwenu wa mwezi, falyasumu, afunge akiweza, akiwa na uwezo, akiwa hana uwezo. Hapo ikawa funga, hakuna khiari. Hata hivi tajiri likikuita lujinga, wewe chukua 8,000 hizi unifungie, mimi nachoka. Mwambie hapana, amri ya Mungu funga. Chukua 8,000 kula, umwambie afunge mwenyewe. Mbona tangu mbele kunipa 8,000 na mimi ni muhitaji. Hali ya pili. Hali ya tatu iliyopitia funga ilikuwa mtu ukifikia wakati wa kufuturu, haujafuturu, ukisinzia tu, Kabla hujafuturu. Ukiamka saa 1, saa 4, saa 6 hauli tena, utaamka kesho na swaumu hadi jioni. Sahaba Qais akawa siku ameswaumu, baada ya kuswaumu ikafika jioni. Kufika jioni akaja kwa mke wake akamwambia nipe futari. Akasema futari sijatayarisha, ngoja kidogo nikakutayarishie. Ule mwanamke anaenda kule jikoni tiki kiki, anakonga moto, anatafuta futari. Sasa alikuwa bwana katoka kulima, bwana Kaisi, sio leo Ramadhani zima tulikuwa tunacheza bao. Alipotoa mtu kwa mchoko wa kazi akachegema kuukuta hivi, usingizi ukampitua. Mke wake alipokuja, ye haibaka umehomba, auli tena mpaka kesho. Basi ikabidi Waislamu bwana Kaisi alale hivyo. Akaamka asubuhi na swaumu, akula daku wala akunywa, akufuturu jana. Kufika saa 6 katikati ya mchana, wakati kama huyu bwana Kaisi akazidiwa na njaa, akazimia. Angelikuwa mke wangu shekhe na mke wako, angenipa maji au akakupa maji. Wakamkumbusha, si mwezi wa Ramadhani, sasa afe, hiyo dini yenu nayo afe, si dharura. Lakini hawa pana. Akasema huyu ni wa Mungu, wa makana linafsin antamuta illa biidhnillah. Na kwenda kwa mtume nikaulize, msimpi maji. Hiyo siku akawa sahaba mwingine Umar, na yeye alisahau akasinzia, kushtuka usiku mke wake yuko pembeni yake, akakutana na mke wake. Ilikuwa ni ibada nzito. Waislamu wa leo mngeliiweza. Waislamu mnashindwa tu kuacha kimada wako mwezi wa Ramadhani. Ukisafuturu nasema mbona unatoka kwa kimada? Tunafuturu yote. Adini wa dunia. Dunia yako wewe. Basi na yeye akaja mlangoni kwa mtume. Mke wa Kaisi na Umar kutania pale, we nini ni mimi mume wangu jana akula amezimia. We naye mimi jana nilikuwa nimelala nikamtamani mke wangu nikakutana naye. Waislamu chukweni hili jambo mlihudhurishe kwenu nyinyi wenye wake. Allahu Akbar. Niambie we ulale baada ya tarawehe na mke wako. Kuna wanawake wengi wa dini lakini wachache, wengi katika wake zenu wanawatawaleni. Analala na kirobe de nuit na kikola. Sasa kuna mwanamke wa dini analala na mume wake, amevua nguo zake zote, anachukua kifua chake anatia mkifua cha mume wake. Bado ngaliki unamuoa, ngaliki mdogo, bado maziwa hayajatepeta, hayajaanguka, hayajawa socks. Waya anachoma shekh. Oweni mabikira msicheki, kama alivyosema Mtume, atakufurahisha na wewe utamfurahisha bikira. Waya anachoma kama matochi na anakwapa. Alafu anakuambia usimuingilii. Shekhe, chukua hiyo hali iweke kwako, ni ngumu aje. Hata Mwenyezi Mungu alipoteremsha aya, hayo maneno aliyaweka yeye, sio Yusufu. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Hivi leo mmehalalishiwa yale maneno muqaddimat. Arrafath, rafath ni maneno ya kutakana. Haya maneno nikiafikia na wapitaga tu kwa Waislamu, kwa sababu Waislamu wengi wanataka kutafuta mapenzi kwenye kameo, ndio wanatafuta mapenzi kwa sinema za Kihindi, wengine zimejaa humu Buyenzi, sinema za Kihindi, sinema za Kizungu, za ukafiri, ndio wanatafuta mapenzi. Sikia vile Qur'ani aya mna mapenzi ndani. Arrafath, arrafath ni yale maneno Anasema Mtume kuna kitu kitafufuliwa kama kitaadhibiwa siku ya Kiyama kwa kumwadhibu mke wake. Kuna wanaume humu hata wanakuwa wanashtakiaga mwanamke ana makovu, kinamngojea ameshalala mke wako, kinakuja kumvizia juu kuku kuku, nini utamuua mke wako? Huyu si mke wako. Zungumza naye maneno ya kutakana, yale maneno yanatangulia mke na mume. Sasa mwe hata darasa amsikii, msome kwenye hutuba. We na mkaka siku mnabakana, akuchanie manani, mara umchanie machupi, mtu ananiambia unaona chupe zote hizi alishachana. La haula. Waislamu we. Mtu asiyosikia darasa hata kunywa ajui, kula ajui, kukutana na mke wake ajui. Mwambie mke wako maneno mazuri, umchezeshe na yeye akuchezeshe. Maneno ya kutingisha shahawa, arrafaf. Maneno ya kutakana. Kisha ambia tafuteni siku tukusomesheni mapenzi ya mtaki. Mtakufa hivyo hivyo. Naparamiana kama kundi. Naam, rafathu ila nisaikum. Wao ni kama mavazi yenu yanakugandeni katika miili yao na wao na nyinyi kama mavazi yao yanawaganda katika miili yao. Hunna libasun lakum, wao ni kama mavazi yenu yanogandeni kwenye miili yenu na nyinyi kama mavazi yao. Sikilizeni sasa, Mungu anejua hali zetu. Alima Allah, Mwenyezi Mungu amejua annakum kuntum takhtanuna, kwamba hakika nyinyi mlikuwa mkizikhini nafsi zenu. Kulala pembeni ya mwanamke unasikia joto lake, alafu unakaa tu hivi aulali shekh, unaumwa. Uzito Waislamu ni uzito. Masahaba walipitia hali nzito. Kulala na tunda lako pembeni yako usiku mzima hauligusi tena, tunda lenyewe mpya shekh, bora hata ule kizee cha zamani kile kirido cha ndako. Leo wake wa kwanza hawana haja yoyote, kiko pale kwa mume wake tu kinekaa, akibewagi siku wala nini, kinapewa ugali tu, kinaogopa kuachika. Haki za kiwiliwili akiwa kile nacho kilishachoka kile. Hata siku akijikaza aje kulala kwake, bahati mbaya mke wake amejigeuza hivi, kile kisoksi kile kizoki na tepete kikimgusa hapa, wewe utaniua, peleka huko na nzima. Naam, Mwenyezi Mungu amekusameheni. Fataba Allahu alaikum waafa, amekupelea toba yenu na amekusameheni. Falana bashiruhunna, hivi sasa tangu leo changanyikeni nao usiku mzima. Mtu ameruhusiwa mke wake usiku mzima akutane naye. Samanini ni dini. Kuna watu wengine unajua mwezi wa Ramadhani mchana mzima auli zile nani sese za uzazi huwa zinajiforme sana, mtu anakuwa kuna wengine kabla ya kula daku saa 7 wakilala anaanza, wakilala kidogo akishtuka saa 8:30 nipe ya pili. Siku saa zote bwana, hata ikiwa saa 9 bado robo, saa 9 akupe. Hata usingizi ukikupitua ukiamka na janaba haidhuru funga yako. Janaba ya usiku haiharibu funga. Ukichelewa alfajiri una dhambi za swala ya alfajiri, lakini funga yako ipo. Janaba ya usiku haiharibu funga, sababu ni muda umeruhusiwa kula. Kuleni na kunyweni na ingilieni mpaka upambazukieni uzi mweupe kutoka katika uzi mweusi. Nasaha nazungumza matatu ambayo yenye kuharibu funga. Jambo la kwanza Waislamu lenye kuharibu funga za Waislamu wengi, mambo ya upuuzi. Ramadhani nzima, hata hivi nimesema leo nitapita saa 10, watu wengine msikitini wanachanga tasbihi, wengine wako wanachanga komo na ludo. Usali Ijumaa leo, nenda ule Ijumaa zake na ile dini yake ko. Na mwingine yuko anachanga kede, Krr, krr, koko, krr, krr, sat, krr, koko, tano. Sikia hadithi ya Mtume, wapelekeni mashehe wacheza ludo, mashehe wacheza ludo wako na wajuu na wacheza komo, wapelekeni hadithi na kuwekeni wali ndani ya sahani, tena umeshaungwa, wasingoji. Alitoa hadithi shekhe, hadithi ni wapelekeni akiba, wasingoji kutafuta, nilishawatafutia. Laisa siyamu min al-akli wash-shurbi innama siyamu min ar-rafathi wal-lahwi, min ar-rafathi wal-lahwi. Kufunga sio kuacha kula na kuacha kunywa. Kufunga ni kuacha kula na kunywa na kuacha mambo machafu na michezo ya upuuzi. Senema yako nani, funga yote inaisha kwenye bandi ya senema. Wataingia mpaka saa 9 hivi kwenye senema, watoke saa ya adhana ya magharibi. Jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, lenye kuharibu saumu ya mtu ni mtu kufanya mambo ya upuuzi katika funga yake, kusema uongo katika funga, kuteta katika funga. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, siku moja wanawake wale walikuwa wamefunga swaumu, kufika saa 10 wakaanza kuzimia, wakapeleka habari kwa Mtume. Mtume akasema chukueni gilasi mbili muwapelekee watapike. Mmoja akatapika akajaza gilasi binyama binyama na damu, wa pili akatapika akafikisha gilasi katikati. Mtume akasema mnaona hawa walifunga halali maji na chakula, wamefuturu haramu. Sasa mwewe Waislamu, hata hivi nimetoka kuzungumza manyumbani kwenu, baada ya hutuba mtaniteta, alafu magharibi, leta uji, niongeze uji, unataa haya. Rubba saim laisa lahu min siyamihi illa al-atash wal-ju', huenda mwenye kufunga asiambukii katika funga yake ila kiu na njaa. Kuna Waislamu wengi wamefunga Ramadhani wanaambukia kiu na njaa. Hata Mtume alisema man soma Ramadhan wa arafa hududa, atafunga mwezi wa Ramadhani na akatambua mipaka ya Ramadhani. Mwewe mko msikitini, mwewe wote mnatambua mipaka ya Ramadhani? Kama muitambui, nitakuwa kutarawih hapa jioni. Mipaka ya Ramadhani, Ramadhani na mipaka yake, mwenye kufunga asiruki. Akiruka mipaka ya Ramadhani hana funga. Namalizia la tatu, nitazungumza yangine katika madarasa yajao insha Allah. Sikieni la tatu, Waislamu wako na funga ya Ramadhani, wanadaiana tu karte sim, Sheikh, karte sim, wanapigana mpaka wanapasuana midomo. Sheikh, wewe uko dereva yeye, naulizaga uko dereva yeye, umefanya accident? Si huyu sijui kama ni mlongwana amenipiga ngumi hapa. Mnapigana nini? Karte yake ya simu alinipa ikapoinga, mtampa ingine. Nashtukia msha nikanyaga kondi. Na mimi nikaona siwezi kumwacha. Yaani nikanyaga moja, nikamkanyaga mbili. Asiyamu junna. Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab. Funga ni junna. Simesikia ile alwiqaya. Junna ni wiqaya, ni kingo. Itapokuwa siku ya kufunga mmoja wenu, fala yarfuth wala yaskhab, asite maneno machafu wala asifoki. Piteni maua ya Waswahili jamani. We mashiti mama, wewe umefunga kana niuzi kambwa wako. Usifoki Ramadhani kuja kufundisha usifoki. Fa insabahu ahadun au qatala, umoja akikutukana nyama we mwambie bwana nisamee mimi nimefunga. Sasa nyama ni tonge la ugali, mtu anakupa tusi, wewe mwambie nimefunga. Kumbe neno lina maana, kufunga ni kufunga na matusi. Leo mwachi matusi, anamtukana mtu kwa mama yake na funga yake. Mungu ndo atajua huko huko. Mungu amekukataza, atajua huko huko au utajua wewe? Au katala, au akiukanyaga konde, mwambie inni mruun saim, minna saumu.
Namalizia hili Waislamu, uongo mwezi wa Ramadhani, uongo mwezi wa Ramadhani. Kuna uongo wa karata na uongo wa mazungumzo yenu na uongo wa vitandawili ambavyo mwezi wa Ramadhani mnavitumia. Uongo. Ukifikia tarehe ya kudanganyana, Muislamu amefunga sasa, baba fulani, una habari kwamba yule ndugu wako Kigoma amekufa? Wao unajua kama ni tarehe ya kudanganyana leo. Kuna Waislamu wana tarehe ya kudanganyana kama Manaswara. Sisi katika Uislamu hakuna tarehe ya kudanganyana, haijuzu uongo japo katika mizaa. Man lam yada qawla zur wal amali bih falaysa lillahi hajatan an yada ta'amahu wa sharabahu, yule asiacha uongo na ushahidi wa uongo. Waislamu wanashuhudia uongo sana na viapo wanaweka juu, wallahi watallahi, ndio hivyo mimi niliona. Wewe uliona bwana, muogope Mungu, wallahi watallahi. Hana funga. Waislamu wengi hawana funga kwa uongo wao, hasa mwezi wa Ramadhani. Funga inaharibu saumu ya mtu. Thumma sallu ala rasulillah bi amri tanzili min rabbikum inna Allaha yusalluna ala alladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahji ila yawmi din wa anna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa ihsanika ya rabbal alamin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma ij'al awwala hadha ash-shahri salaha wa awsatuhu falaha wa akhiruhu najaha. Allahumma rudda fi hadha ash-shahri kulla ghaibin salima. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma arham kulla mayyit. Allahumma birahmatika nastaghith. Allahumma birahmatika.